Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeiona clip ya Mohamed Bachu alionifanyia radhi na alionijibu na nimetizama kutoka mwanzo hadi mwisho. Ni clip ambayo imebeba takriban dakika 35 hivi. Na mwisho hiyo klipu amesema kwamba bado kuna na sehemu ya pili. Yaani hiyo sehemu ya kwanza ya klipu ya dakika 35, kisha kuna na klipu nyingine itafuata ili amalize kunijibu. Sasa mimi sisubiri hiyo sehemu ya pili. Hii sehemu ya kwanza nataka kuichambua kidogo, halafu kuna ujumbe muhimu nataka nimpatie ndugu yangu Mohamed Bachu, na kisha inshallah taala ataangalia mwenyewe kama atatoa klipu nyingine, hatoi, atajua mwenyewe. Sasa katika uchambuzi wangu wa hii klipu yake ya kwanza, nimekuta kuna mambo matatu hapa ndani ndio mambo yanayotakiwa kujibiwa. Yale mengine yote aliyozungumza ndani ya klipu hayana muhimu, lakini haya matatu ndio yafaa kujibiwa. Jambo la kwanza amesema kwamba yeye huwa hamtukani Yusuf Diwani, lakini Yusuf Diwani ndio anayemtukana yeye. Kwa hiyo amezungumza ile issue ya yeye kutukanwa na Yusuf Diwani, akasema Sheikh Yusuf Diwani huwa ananitukana mimi, wala mimi simtukani Yusuf Diwani. Jambo la pili akaniambia mimi, wewe mbona hujui kutengeneza klipu kumfanyia radhi au kumpatia nasaha, kumuonya na kumkanya huyu Yusuf Diwani kwa matusi anayotukana mimi hadharani? Wewe wajua kunifanya mimi klipu, kwani hujayaona Yusuf Diwani?
Wewe mbona hukuweka video ya kutahadharisha na kumradi kutokana na matusi yake anayofanya? Kwa nini hukuweka? Au kwa sababu ni khurafi mwenzio? Iwe Muhammad Bachu kazungumza, wacha tuende mbio mbio. Khurafi mwenzio, funika kombe mwana haramu apite. Au utuambie kwamba haya si matusi ndio maana hatujamjia juu.
Hilo ni la pili. Na la tatu akasema kwamba yeye ana haki ya kumtukana Yusuf Diwani kwa maneno anayoyasema Yusuf Diwani pamoja na matendo au pamoja na kazi anazozifanya. Sema Yusuf Diwani mimi nina haki ya kumtukana au nina haki ya kumwambia lolote kulingamana na kazi anazozifanya na maneno yake.
Ustaz Malemba, njoo muangalie mtu wako huyu.
Hii password ukitazama maandishi ya chini kabisa hapo kuna sehemu imeandikwa dash dash, vinuta nukta hivi hapa mwisho kabisa mwa maandishi hapa. Sasa maana yake unaandika ile shida yako.
Wasikia maelezo haya? Wasikia maelezo haya? Wasikia uganga huu? Ndio uganga sasa unaanzia mambo ya kiganga ganga yani. Ndio unaanzia hapa. Shika hapa, andika shida yako pa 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 pa. Ehe, akishakuandika shida afanye nini?
Okay, sasa mimi nitajibu hizi nukta tatu. La kwanza aliposema kwamba yeye hamtukani Yusuf Diwani, lakini Yusuf Diwani ndio anamtukana. La, ndugu yangu Mohamed Bachu, nisikilize kwa makini ndugu yangu. Wewe ndiyo uliyeanza kumtukana Yusuf Diwani, kisha Yusuf Diwani kitu alichokifanya ni kuregesha matukano yako mwenyewe. Wewe ulianza, Yusuf Diwani yeye akamaliza. Kwa hiyo mimi sijamtetea Yusuf Diwani wala kusema kwamba hana makosa ama nini, hapana. Mimi nasema wewe ndiyo uliyeanza. Na kama umesahau, rudi katika klipu zako za zamani, uangalie klipu yako ya kwanza ulioanza kumzungumza Yusuf Diwani, na uangalie na klipu ya Yusuf Diwani ya kwanza aliyoanza kukuzungumza wewe. Utakuta kwamba wewe ndio mtu wa kwanza ulioanza kumzungumza Yusuf Diwani na ukaanza kumkejeli na kumkashifu. Kwa hiyo wewe ndio ulioanza, wewe ndio albadhi adlam, wewe ndio mdhalimu zaidi, kwa sababu wewe ndio ulioanza. Kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosema kwa wale watu wawili waliokuwa wakitukanana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelezewa akasema, hawa wanaotukanana wawili, basi yule albadhi, yule alioanza baina yao, basi yeye ndio adlam, yeye ndio dhalimu zaidi. Manake yeye ndio atakayebeba madhambi ya kuanza kutukana, na yale ya mwenzake anaomtukana yeye pia atabebeshwa yeye, kwa sababu yeye ndio sababu ya yale madhambi kupatikana ya matukano. Na wewe, na baina yako wewe na Yusuf Diwani, wewe ndio albadhi adlam, wewe ndio wa kwanza ulioanza, wewe ndio almubtadi, wewe ndio mwanzilishi wa jambo kama hilo, wewe ndio mwanzilishi wa matukano ya hadharani, wewe ndio adhalimu almu'tadi. Kwa hiyo usikimbie hilo swala, wewe ndio ulianzisha, Yusuf Diwani kamaliza. Ndivyo watu wote wanavyofahamu. Na hujaanza kwa Yusuf Diwani, umewatukana wengi dunia nzima, walioko sehemu mbalimbali wanajua kwamba Mohamed Bachu ni mtukanaji. Umetukana watu mbalimbali, umetukana mashehe, umetukana wanawazuoni, umetukana mpaka mashehe au wanawazuoni waliotangulia ambao wako mbele za haki, wanawazuoni ambao kwamba wamekufa karne hizo zilizopita, umewashambulia na kuwatukana na kuwakejeli na kuwatukana, kuwaita majina sampuli sampuli, mengine hata siwezi kusema, zipo klipu katika mtandao. Kwa hiyo masuala ya kusema kwamba wewe humtukani Yusuf Diwani, hapo hujasema ukweli. Wewe ni mtukanaji, na wewe ni mtukanaji kutoka jadi. Klipu zako zote zimejaa matusi, tumeziona. Na ndio maana nikasema wewe ndio adhalimu almu'tadi, wewe ndio almubtadi katika hili jambo la kutukana watu hadharani. Kwa hiyo usilikimbie hilo. Jambo la pili kusema kwamba kwa nini mimi sijamkanya Yusuf Diwani kwa yale anayoyafanya. Ndugu yangu, kuanzia lini mwizi ama jambazi akasamehewa kosa lake kwa sababu ya kwenda kuwataja wengine? Yale ya wengine mbali na yako mbali.
Wewe umefanya makosa, wewe angalia yale yako uliokatazwa ni sawa ama si sawa, upokee ama ukatae. Kwanza pokea, kubali, kisha baadaye yale ya mwingine mbali mambo yake. Usikuwe wewe ayakataa yale yako kwa sababu mwingine hajapewa nafasi na saha zake. Yaani wewe umeshikwa na makosa, kisha wewe wasema kwamba ati mimi sijafanya makosa haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule mbona hamumuoni? Kwani yule hamumuoni? Yule yake mbali, yule atashikwa na yule pia atazungumziwa na yule pia atakanywa. Lakini wewe umepatiwa nasaha kulingamana na makosa ulioonekaniwa uliofanya. Makosa ulioonekaniwa kwamba umeyafanya, ndio watu wamekupatia nasaha kwa ajili ya hilo. Usiende kuwataja wengine kwamba wewe hukufanya kosa kwa sababu wengine wafanya, basi wewe lako lipite. Hapana, lako mbali na la wale mbali. Kwa hiyo usichukue kwamba mimi sijamwambia Yusuf Diwani au sijamkanya Yusuf Diwani basi ndio kwako wewe kwa sikosa. Hapana, lako liko pale pale na la Yusuf Diwani liko pale pale, lakini ujue wewe ulianza yakamaliza. Na la mwisho, masala ya kusema kwamba ati wewe una haki ya kumtukana Yusuf Diwani au ya kumuita tapeli na kumuita mrongo na kumuita mtu huyu jahil na mambo mengine, kwamba una haki ya kufanya hivyo kwa sababu ya kazi anazozifanya Yusuf Diwani. Hapana, huna haki ya kufanya hivyo. Kama wewe una haki kweli, tuambie, uliwahi kwenda kwa Yusuf Diwani akakufanyia tiba wewe? Wewe watakiwa Mohamed Bachu, ondoka huko uliko, umuendee Yusuf Diwani, upige goti akufanyie tiba. Piga goti kwa Yusuf Diwani akufanyie tiba, akutibu, kisha hizo tiba zake ziwe hazijafaulu, kisha ndio urudi sema bwana, Yusuf Diwani kanifanyia tiba na tiba zake hazikufaulu, kwa hiyo huyu tapeli. Shafahamu? Nenda kwa Yusuf Diwani, chukua dawa zake, nenda katumie. Useme bwana, nimetumia dawa za Yusuf Diwani hazijafanya kazi, huyu bwana tapeli. Wewe hujatumia, hujapata hata ushahidi wa wale wanaopata dawa kutoka kwake, wala wanaofanywa tiba kutoka kwake. Wewe umeinuka haraka haraka kwa sababu Yusuf Diwani amesema hii ni dawa, hii fanyeni hivi, tumieni. Yani masala ya tajruba katika masala ya tiba, wewe unakuja kusema kwamba Yusuf Diwani ni tapeli. Subhanallah. Unafanya madhambi ndugu yangu. Mimi nakupatia nasaha li ajli Allah. Wallahi unafanya makosa makubwa sana kumuita mtu tapeli kwa sababu ya masala ya tiba ya tajruba. Tiba ya tajruba, subhanallah. Nenda kule ukaangalie wanafunzi wa maatiba, wanafunzi wa Bin Bazi wanafanya kazi za tiba za tajruba. Nenda kaulize wale nao wameyatoa wapi hayo. Si masala tu ya tiba ya mitishamba, mpaka Qur'ani na adhkari. Kasome hii mara kadhaa, soma hii mara kadhaa, lete maji haya, chukua hiki, changanya hizi, tia hapa, weka pale. Watu wanafanya tiba mbalimbali. Tena sikwambii Afrika, nakwambia nenda pale Madina, nenda kafuatilie, uangalie watu wanafanya tiba za nini, za kiasili na tibu nabawi. Nenda katizame kule uone watu wanavyofanya. Kwa hiyo usimuite mtu tapeli, nenda kajaribishe dawa zake kwanza, useme kweli bwana, najaribu bwana, dawa ya Yusuf Diwani hapa nimeinunua, hiki hapa, hiki hapa, hizi vitu vyote havifai, tapeli huyu. Wewe hujajaribu, anaoyazungumza Yusuf Diwani, wewe tayari ushakurupuka tayari, unataka kumpatia maneno ya kumkashifu na kumkejeli, kisha baadaye mwisho wa siku utarudi utasema hayo hayakuwa matukano, nilikuwa nampatia haki yake, hayakuwa matukano, mimi ninayo haki ya kumtukana kwa sababu ya mambo anayofanya. Huna haki hiyo ndugu yangu. Kwa hiyo usijiingize kabisa huko. La mwisho, ujumbe ninaokupatia, masala ya kusema oh, sijui mimi huwa niko TikTok, huwa mara nakutaja sijui nini. Hapana. Mimi TikTok zamani kulikuwa kuna baadhi ya watu ambao wakija kwenye TikTok nikizungumza na wao wakileta nikash katika masala mbalimbali. Umefahamu eh? Kwa hiyo sasa mimi nakuwa katika mtandao na watu mbalimbali katika kufanya nikash na jidal, baadaye tukaacha hayo masala. Yalikuwa zamani nikiyafanya mwaka jana. Sijafanya tena mpaka sasa hivi, karibu mwaka umepita sijafanya masala hayo. Kwa hiyo mimi usiniambie kwamba ho sijui utanijibu kwa mitandao na maklipu. Mimi si mtu wa maklipu ndugu yangu. Hata hii klipu nimeitoa ni kwa sababu nimekosa budi, lakini mimi nina shughuli nyingi sana za kufanya, sina time ya kutoa clip. Kwa hiyo kama wataka mjadala ama wataka niqash, njoo katika live. Wataka live ya TikTok, wataka live ya YouTube, njoo. Kwa sababu mimi siko Afrika. Ningelikuwa niko Mombasa ama niko Kenya au niko Tanzania, sawa. Lakini siko. Kwa hiyo wataka niqash, niambie bwana, mimi niko tayari kufanya niqash na wewe masala fulani, siku fulani, wakati fulani, haina tatizo. Uje katika live ya TikTok ama live ya YouTube, hamna tatizo. Tutaweza kuzungumza na tutaweza kujadiliana, na hautakuwa mjadala wa siku moja. Hata ukitaka iwe ni kila siku, hamna tatizo. Au ukitaka kwa wiki siku moja, masala safari hii masala haya, safari ijayo masala, hamna tatizo. Lakini masala ya kutolea na maklip kama hivi ili tutafute ma viewers na ma subscribers na ma followers, sina time hiyo ndugu yangu. Wewe unao time hiyo, wafanya sana hayo, ndio maana toa klipu zaidi ya nusu saa. Mimi sina uwezo huo. Klipu zangu zinakuwa pengine dakika 10, 11, 12, khalas. Sina klipu zaidi ya hapo. Na si mtoaji sana wa maklipu. Kwa hiyo naomba Ujumbe wangu ambao nilikuwa nataka kukupatia uliokuwa muhimu na kualika katika live yoyote unayotaka wewe, uniambie bwana nataka live fulani na mimi niko interested na YouTube ama niko interested na TikTok, tutaweza kujoin pale, kisha baadaye watakao hudhuria ama watakaoona wataona kwamba bwana tutazungumza masala fulani, tunataka dalili, tunataka hoja, tunataka hivi, tutazungumza masaili mbalimbali, wala hamna tatizo. Na kwa sababu ni mtandao, utaweka masimu yako hapo na kama ni laptop, kama ni tabu, kama nini, haya magoogle yamejaa hapo na mavitabu na nini, hoja zote utakuwa unazo mwenyewe, huna tabu. Masala uyazungumze na uyamalize, na mimi nami niyazungumze niyamalize, halafu basi wale watakaoona usawa ni upi watafuata. Usijitie dhiki ndugu yangu, wala haina haja unidharau, niite oh milemba sijui nini. Mimi hayo yote hayana umuhimu kwangu. Wewe uko tayari, niambie uko tayari katika mtandao gani, lini tufanye niqash wa jambo lolote lile, ama wa mada yote ile, masala yote unayotaka wewe. Tena wewe una bahati sana, katika ule munakasha Mombasa ulimpata Sheikh Said. Sheikh Said ni mtu ambaye kwamba mashallah ameshiba elimu, lakini si mtu wa fujo. Lakini nataka siku uje katika live yangu tupatane katika munakasha. Ilo fujo nilonalo nitalizima vizuri sana, na ule moto utakaokuja nao nitauzima vizuri, maana yake niko na maji baridi hapa. Nitauzima huo moto ulionao. Ulimpelekea moto Sheikh Said siku zile kule, ukampelekea na fujo, lakini Sheikh Said si mtu wa moto wala fujo. Sasa nitaka ulete ule moto wako na utafuta, mimi nitaka ulete ule moto na ile fujo lilete katika live yangu lete. Ukishakuja hapa tutaweza kujadiliana vizuri, nitakuonyesha namna ya moto namna unavyozimwa, na lile fujo utakaloleta nikuonyeshe namna ya kulizima ile fujo. Utaona wakati huo. Uko tayari? Kama uko tayari nakusubiri. Sawa sawa ndugu yangu. Haya bwana, shukran. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.